Juu ya Mungu anazungumza kupitia ndoto. Hunena mara moja, kama ameona mtu haelewi husema hata mara ya pili, hata anaweza karudia mara tatu. Wangapi wamewahi kuota ndoto ya kujirudia zaidi ya mara mbili? Ndiyo, Mungu anasema zaidi ya mara. Mtu akisema, Mungu akisema mara moja, akiona usikii, analeta tena. Wakati mwingine analeta katika picha ile ile. Ujue Mungu anasema na wewe. Nimesema mlango wa Mungu wa kusema na watu wake husema kupitia ndoto, lakini shetani pia husema na watu kupitia ndoto. Shughuli nyingi nazo zinaleta ndoto. Maneno mengi ya mchana nayo yanaleta nini? Mimi siongelei hayo ya shughuli nyingi za mchana, kazi nyingi, mambo mbalimbali. Ninazungumza mlango wa Mungu kusema na mtu wake. Anasema na sisi kupitia ndoto. Haleluya. Sasa naomba nimalize kwa mtindo huu. Hizi njia zingine kupitia watu wengine, unaweza ukaandika tu Yeremia 25 mstari wa 4, anazungumza kupitia watu wengine. Kama hivi mimi hapa niko ninazungumza na wewe, lakini kuna baba yako anaweza akawa anazungumza na wewe, ametumwa na Mungu. Kuna jirani yako anaweza akawa anazungumza na wewe, ametumwa na nani? Na Mungu. Mungu alituma manabii tangu enzi hizo, alituma mitume, wote wanaongea kitu ambacho amekibeba Mungu anakipeleka kwa watu. Na Mungu amenituma kwako mimi kusema na wewe mambo mbalimbali, kwamba uwe unasikiliza unapoomba. Kwa hiyo sitapata mwombaji ambaye muda wote huna muda wa kujichunguza. Nitapata mwombaji ambaye unaomba kwa sababu kweli unaomba kwa Mungu, lakini pale Mungu anaposema rekebisha hiki, uwe unarekebisha. Ukirekebisha ndipo Mungu atafanya nini? Atafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 7 na ule mstari wa 15. Nimeikusanya hiyo mistari yote, ninataka niwakilishe tu jambo moja hapo. Anasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Kiangalia ile mistari ya 15, anasema utakaposikiza sauti ya Mungu na kufuata maelekezo yake, ndipo atakapokutukuza. Si kama tuko pamoja? Haleluya. Mfano tu wale ambao wameajiriwa ofisini, huwezi ukapewa ofisi bila kupewa maelekezo ya ofisi. Wanaita job description. Ile job description ndio inayokuongoza wewe hapo ofisini una majukumu gani. Wanaeleza ukifika hapa unafika saa 1 au saa 1:30, na ukifika hapa majukumu yako ni kuanzia Jumatatu pengine mpaka Ijumaa, au ukihitajika Jumamosi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba mwambie mwenzio anamaliza sasa hivi. Mtikize kidogo. Haleluya. Mwambie anamaliza sasa hivi. Hizi ni semina za ndani kwa ndani. Haleluya. Ukitoka hapa unasema umetoka kanisani. Si haturudii jioni jamani. Sio unataka ukitoka hapo utaenda kufanya nini nyumbani? Leo ni sabato ya Bwana. Eti? Haleluya. Tuwe tunalipua lipua eti Tutakuwa tunakuamsha sometimes. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwenye ofisi yoyote ni lazima upate maelekezo ya ofisi au job description. Ile itakupa maelekezo unafanya nini hapo, uingie saa ngapi, utoke saa ngapi, na kwa juma una siku ngapi. Utakavyofanya kufuatana na yale maelekezo ya ofisi. Ndio maana wanasema tuna mfanyakazi bora kwenye hiyo ofisi, si ndio? Haleluya. Na wameenda mbali watu wanaofundisha maadili ya binadamu. Haleluya. Wanasema hivi, wakisema uende kazini saa 1:30, basi wewe jitahidi uwahi angalau kidogo. Unaongeza ubora wa yule bosi wako kusema, ah, huyu yuko vizuri. Haleluya. Na hata utakapodai marupurupu kwenye ile ofisi, hakika yule mwajiri anasema, ah, ana haki huyu bwana. Haleluya. Kwa sababu umefuata maelekezo ya kwa mujibu wa ile kazi inavyosema. Sasa sisi kwa Mungu tumepewa maelekezo, na maelekezo yetu yako kwenye neno la Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, anasema neno la Mungu lafaa kwa mafundisho, amen, na kwa kuwaelekeza watu, kuwaadibisha, kuwafundisha, kuwaongoza. Hili ni neno la Mungu. Kwa hiyo ukitaka kusikia sauti ya Mungu, basi neno la Mungu limeelekeza wewe ufanye nini. Hii ni kama job description ya Mkristo, ni maelekezo ya muamini aliyemwamini Yesu Kristo. Sasa ukisha yafanya haya, neno langu likikaa kwa wingi ndani yenu, ombeni lolote na Baba atalifanya.
Amina.
Silo neno tunalifahamu, amen.
Amina.
Kwenye Yohana 15 mstari wa 7 anasema mkikaa kwenye neno langu, ombeni lolote nami nitalifanya. Kwa sababu unayefanya maagizo au neno la Kristo unaweka deni kwa Mungu. Sasa sio umekaza, hey Mungu, naomba gari, naomba gari. Mungu anasema fanya mapenzi yangu. Wewe njia za naomba mtaji, naomba mtaji, naomba mtaji, naita. Hata sasa hivi wanasema weka simu hapo, weka simu. Hiyo hela yako, hiyo simu yako inapokea hela. Ndio inapokea. Ile wewe hizo simu utapokea hizo hela kweli? Na njia zako Mungu amekuelekeza. You have to listen. Unatakiwa usikilize Mungu anasema nini kabla ya kukupatia. Kuna kizuizi unacho ya hayo maombi yako. Kuna mahali anataka urekebishe, urekebike, ufuate njia ya Mungu, alafu Mungu akuzidishe katika njia zako. Sio kama nawasema tu, mbona mmenikasirikia?
Hapana.
Mara nyingi tu, oh Mungu unisaidie ndoa hii naona shetani anaichezea. Sasa shetani nanyang'anya ndoa yangu. Hiyo ndoa haijanyang'anywa na shetani. Mungu amesema uwe mtii mwanamke, ukitii hapo utakula mema ya nchi, nitakutukuza. Ndivyo ameongea hapa. Anasema ukifuata neno la Mungu. Neno la Mungu kwa mwanamke si limesema uwe mtii? Sasa sio mtii, utapataje hiyo heshima? Utapataje hayo unayodai? Unamdai shetani, sio aliyekupa, si aliyekunyang'anya. Wewe umeharibiwa na Mungu aliyetoa kwako, maana amejua akili yako wewe sio sawa. Kama nawaonea semeni tu, lakini mimi siwaonei. Nataka upone katika jina la Yesu. Kuna vingine unamuonea shetani, nanyang'anya ndoa yangu, hey, wewe umeshindwa. Unashangaa kesho moto ulioanza nao jana, bora wa jana, maana leo umezidi. Kwa sababu shetani amesema mimi Simo, alafu unaning'ang'aniza mimi na Mungu amekuacha ndio nikuletee moto mwingine sasa. Si Mungu huna, yani unajua hapo hatari yake ni nini? Unampiga shetani wakati Mungu hauna. Wewe ni sawasawa na mwana wa Sekewa. Mwana wa Sekewa hawezi kukemea pepo, litamlalua. Na sasa hivi mimi sijawaonea tu wanawake. Wanawake tumejaa kwenye nyumba za maombi. Hii naita, ndoa yangu naita, mume wangu namrudisha. Atarudishe huyo mume wako. Umeambiwa uwe mnyenyekevu, na wewe umekuwa na mdomo baba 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 mpaka saa 6 za usiku. Huyo mume unamrudisha kwa njia hiyo? Hautaweza. Rudi, uwe mtii, uwe mnyenyekevu. Neno la Mungu linafaa kwa maelekezo, limesema wazi njia za kufuata. Utashangaa Mungu anatenda. Na mtu wa Mungu yoyote anapiganiwa na Mungu, hajipiganii, anashindaniwa na Mungu. Ambiwa acha ulevi, acha uzinzi, mpende mke wako, acha michepuko. Anajivunia udume. Sasa wewe maendeleo ya kujenga utayapata lini kweli? Hapo watakuibia hela yako bure, ambao wanasema toa hivi ili upate sadaka hii. Hapana, wewe unahitaji tu kusikiliza sauti ya Mungu. Tega sikio. Isaya 28:23 amesema tega nini? Usikie neno la nani? La Mungu. Sasa hatusikii. Yaani hivi tumeongea hapa, nimewachelewesha na kuwachelewesha hapa juu ya utii. Ukute mtu kwenye madhabahu hii, mnatoka huko unaenda kugombana tena. We. Sasa wewe, afu utakuja mkija hapa kwenye maombi, mchungaji anafikiri mna upako, kumbe unalia machungu ya watu. Lakini hamna upako. Kiburi, jeuri ziko kule nyumbani. Mungu tusimwache hapa. Haleluya. Kanisa la Mungu, Mungu tusimwache. Turudi naye kule, tukilifuata neno la Kristo, tukiliishi. Haleluya. Hata hivi nimeongea vyote hivi, unashangaa mtu tena hivi amekuja kanisani tena haji. Ukimpigia simu, niko busy, unajua, yaani toka mtaji umeongezeka, niko busy. Huo Mungu atakunyang'anya huo. Mungu amesema yeye kwanza, alafu wewe unasema busy. Unaomba kazi Mungu amekupa, alafu unasema busy. Wewe haupati kweli muda. Haleluya.